Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu umuhimu wa kuwa imara katika dini ya Kiislamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, Surat Al-Ahqaf aya ya 13 hadi ya 14, baada audhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun. Hakika wale waliosema Mola wetu ni Allah, kisha wakawa na msimamo thabiti katika dini, hawatokuwa na hofu wala hawatohuzunika. Hao ndio watu wa peponi, watakaa humo milele, ni malipo ya yale waliokuwa wakiyatenda. Dada zangu katika imani, uongofu ndio ibada kubwa na ni dalili ya utiifu na msingi wa utukufu, na maana yake ni kutekeleza maamrisho yote ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kweli na uadilifu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, Surat At-Tauba aya ya 119, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na kuweni pamoja na wakweli. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kushikamana na uongofu pale alipomwambia fastaqim kama umirt, basi ewe Mtume endelea na uongofu kama ulivyoamrishwa. Dada zangu katika imani, kadhalika amesema Ibn Abbas radhiallahu anhuma ya kuwa ma nazala ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi jamii alquran ayatun kanat ashadda wala ashaqqa alayhi min hadhihi alaya. Amesema Ibn Abbas radhiallahu anhuma ya kuwa haikuteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'an yote aya iliyokuwa nzito na yenye mashaka kwake kuliko aya hii. Dada zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika ametuhimiza kuendelea kufunga katika mwezi wa Shawwal baada ya kumaliza Ramadhan, pale aliposema man sama ramadhana thumma taba'ahu sita min Shawwal kana kasiyami dahr, yani atakayefunga Ramadhan kisha akafuatisha saumu ya siku 6 katika mwezi wa Shawwal hupata ujira sawa na aliyefunga mwaka mzima. Dada zangu katika imani, hii ni sunna ambavyo kama mtu atashikamana nayo basi atakuwa ni aliyefunga katika umri wake wote. Na amesema Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika ndani ya Quran katika Surat Al-An'am aya ya 160, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, afanyaye kitendo kizuri atalipwa mfano wake mara 10. Katika kutueleza malipo ya saumu, kadhalika dada zangu katika imani, mmoja wa watu wema alikuwa akisema man lam yajid ma yatasaddaqu bihi falyasum, yani yule ambaye hana kitu cha kutolea sadaka basi na afunge. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tufuatilishe yani amali njema kwa wema na tuwe daima wenye kumshukuru, na anayefanya wema kisha akafanya maovu basi wema wake huo haukubaliwi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat Ibrahim aya ya 7, Anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Na mkinishukuru nitakuzidishieni, na kama mkinikufuru jueni kuwa adhabu yangu ni kali sana. Dada zangu katika imani, hakika kuendelea na somo baada ya Ramadhan au kufanya ibada za faradhi kisha kuendelea na ibada za sunna ni njia ya kumshukuru ni njia ya kushukuru neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Na neema hiyo ni kutunukiwa uchamungu na kufutiwa madhambi yetu tukitekeleza. Dada zangu katika imani, katika kuhimizwa kushikamana na uongofu tunasimuliwa kuwa mtu mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, murrini biamri fil islam la as'alu anhu ahadan ba'dak. Qala qul amantu billahi thumma istaqim. Qultu fama attaqi fa'aumaa ila lisanihi. Yani mtu mmoja tunasimuliwa yani kuwa mtu mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, nifundishe jambo katika Uislamu ambalo sitomuuliza yoyote baada yako. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia mtu yule, sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha shikamana na njia ya uongofu. Nikasema, yani mtu ule akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na niogope kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaashiria ulimi wake. Dada zangu katika imani, hakika yani kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kufanya amali njema ni dalili ya ukamilifu wa iman na ni kuwa yani katika uongofu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Fussilat aya ya 6, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun fastaqimu ilayhi wastaghfiruh. Sema, bila shaka mimi ni mtu kama nyinyi, ninaletewa wahi ya kwamba Mungu wenyu ni Mungu mmoja tu, basi tengeneeni kwake na mtake msamaha. Na katika kuamrishwa kuomba msamaha katika aya hii, dada zangu katika imani, kuna dalili ya kuwa vyovyote mja atakavyojitahidi kushika uongofu wa Mola wake, basi bado atakuwa ana kasoro tu. Dada zangu katika imani, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yani istaqimu walam tuhsu wa'lamu anna khaira a'malikum as-salata wala yuhafidhu ala alwudhu'i illa mu'minun. Yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, shikeni uongofu na katu msihisabu malipo ya amali zenu, na jueni kuwa bora ya amali zenu ni swala, na hahifadhi udhu isipokuwa mu'min. Dada zangu katika imani, tukumbuke kuwa moyo wa mtu ni kiungo muhimu cha kufikia katika nini? Katika uongofu. Na baada yake hakuna yani kiungo kinacho hitaji yani kuchunguzwa zaidi kuliko nini? Kuliko ulimi. Kwani amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yastaqimu imanu abdi hatta yastaqima qalbahu wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu. Yani haiongoki imani ya mja mpaka uongoke moyo wake, na wala hauongoki moyo wake mpaka uongoke ulimi wake. Na vile vile amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha asbaha ibnu adam Fa inna al-a'dha'a kullaha tudhakkiru lisana fayaqulu ittaqi llaha fina fa innama nahnu bika istaqamta istaqamna wa idha a'wajta a'wajtana, yani a'wajna, idha a'wajta a'wajna. Yani vile vile amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapoamka mwanadamu viungo vyake vyote hukumbusha ulimi vikisema, muogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yetu, kwani sisi tuko pamoja nawe. Ukiongoka nasi tutaongoka, na ukipotea nasi tutapotea. Dada zangu katika imani, yatupasa na wahusia na kuhusia nafsi yangu, tushikamaneni na uongofu, tufuate amri za Allah subhanahu wa ta'ala na tujitengeni na makatazo yake, na tujikurubisheni kwake kwa wema na uchamungu, kwani hayo tu ndiyo itapelekea sote kuuona utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na kupata nini? Fadla zake. Shukran jazila wa barakallahu fikum.